Bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule,
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga. Lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
milele, tuonane bandarini kule, tuonane.
Haleluya. Nachotaka kusema ni kwamba makanisa yakikubali ama yakakubaliana na masharti ya 666 inayoitwa corona, yakakubaliana na sharti mojawapo huku mwanzoni likiwemo la kuvaa barakoa wakati wa ibada, kwamba sasa huwezi ukaomba Mungu, sasa Mungu pekee ni barakoa anayeweza kusaidia, kwa sababu hakuna maombi unayoweza ukawa unaomba maombi kabisa yale ya kutoa jasho alafu ukawa na barakoa mdomoni. Kwa sasa hivi hakuna Mungu mwingine atakayeombwa duniani isipokuwa Mungu mtaalamu ambaye anasema wataalamu ndio ambao sasa watakaosikiliza. Kwa hiyo makanisa au kinachoitwa kanisa kokote kiliko, ambao watasema hapana, sisi tutakataa chanjo. Ukikubali masharti kanisani, hayo masharti wekeaneni kote kwenye baa, wekeaneni kote. Ninajua wengine tunajua kwamba masharti haya yalikuwa kingoja ngoja hii mipira ikiisha, kwa sababu kinachoonekana corona haiwezi kuua wacheza mpira. Inakoua sana ni kanisani. Corona haiwezi kuua wanaopanda ndege, haiwezi kuua mawaziri, haiwezi kuua, kwa sababu kama tunataka kutii masharti yote ya hicho kinachoitwa corona, hatakiwi waziri awe na dereva, kwa sababu pale hapana mita moja pale. Hapana mita moja pale. Hatakiwi kupanda ndege level city. Kwenye ndege hakuna mita moja. Hatakiwi kupanda mabasi level city. Wacheza mpira wao corona yote ya kipumbavu muda wote iliyopita, wao wanacheza mpira na hajafa mchezaji hata mmoja. Ila ni kwamba makanisani ndiko ambako corona ina nguvu sana, ndiko inakoweza kuua. Sasa mimi ninachosema ni kwamba huu ni wakati wa historia nyingine ya Biblia kuandikwa. Ni kweli wengine wanamung'unya maneno, wengine wanakataa kwa siri, ni kila mtu ndani. Ila mimi ninachojua, anayekataa kwa siri hukubali kwa siri. Nilijua hatari wakati wa corona ya kipumbavu ilipokuwa inafika, wakati huo Magufuli yuko hai. Nilijua kabisa kwamba katika mtu ambaye alikuwa akitazama kwamba tutamuona, kama wako wengi Tanzania, ila najua wanaojulikana walio famous kama wako watatu watano, mimi nimo walio famous. Sasa nasema wakati umefika. Najua wakati huo kule nyuma ilikuwa inaonekana kana kwamba kinga na msaada ulikuwa ni Magufuli. Sasa Magufuli hayupo.
Lakini nachosema ni kitu kimoja, Magufuli kamwacha Mungu. Magufuli hakuwa mkuu kuliko Mungu. Magufuli alikuwa mpiganaji tu upande wa Mungu, lakini hakuwa Mungu. Kwa Magufuli kamwacha Mungu. Nadhani wakati umefika wa historia nyingine ya watu walioamua kusimama na Mungu aliyewasaidia kuandikwa. Najua kizazi chetu kinaweza kikaondolewa na upepo wa hii korona kwa sababu ya kile ambacho nawaambia pasina shaka, pasina shaka, mimi nikivaa barakoa kanisani, kanisani hakuna maana tena ya kuabudu. Kwa hiyo nataka tu mjue ni mawili. Yaani hiyo sheria mkiipitisha ni sheria, mkaipitisha ni lazima. Nilishasema zaidi ya mara 5 huko nyuma. Kwa kwanza kuja ni hapa. Hapa kikosi kazi. Kwa kwanza kuja, na mtalikuta bango linasema hapa waje wanaotaka, wanaotegemea Mungu, wanaotaka kuacha dhambi, wavae barakoa ya rohoni. Waje wanaotaka kuacha dhambi hapa, kwa sababu mlango wa magonjwa yote ni dhambi, na kazi ya kanisa ni kuhubiri watu waache dhambi ili wasiugue. Mtalikuta bango getini kote kote, valishaneni barakoa, kote valishaneni barakoa. Lakini kanisa kulivalisha barakoa kanisani, kanisani hiyo ni kufuru, hahitaji kusubiri chanjo. Gemu na ngome tunamalizana hapa. Mimi ni ambao kama hizi barakoa, kwa sababu barakoa ni mchezo wa kutafuta watu wanaotaka kuwaumiza mapema, kupunguza wabishi. Huko walikotoa corona, huko ilikotoka corona, huko wenye corona, wenye mradi wa corona, wao wenyewe wameshaachana na hivyo vya barakoa. Wamesakizia waliokuwa wanawalenga na kuwataka ili tuone tutesane. Kwa cha barakoa akiendi popote, akiendi popote. Akiendi popote, ni cha muda mchache tu hapa katikati. Lakini wengine hatutasubiri kule kwenye chanjo. Mimi tumalizane hapa. Nawaambia tu ukweli wazi. Mimi mkinikuta kanisani hapa, na yeyote atakaye kuja kusali hapo nilipo mimi, hatavaa barakoa. Kanisani, kanisani hatavaa barakoa. Kwa hiyo ni kanisani, jela. Sababu najua huu ni wakati wa kulipiza kisasi na kuona nani aliyekuwa anaunga mkono, yuko upande wa Mungu wa Magufuli, yuko upande wa Magufuli hasa katika kuamini Mungu, hasa kwa sababu wengine tulikuwa tuko, Magufuli ndio aliyekuwa upande wetu, hatukuwa upande wake. Magufuli ndiye aliyekuwa anataja Mungu, sababu nasema ni mwanasiasa, sisi ni watu wa Mungu. Magufuli ndio aliyekuwa upande wetu, lakini sasa ili yageuzwe, inaonekana aliyekuwa upande wa Magufuli ndio wakati hasa kwenye eneo aliyekuwa upande wa Magufuli, hasa kwenye eneo la kutegemea Mungu. Huu ndio wakati wa kushughulikiwa. Basi wakati wenu umefika. Wakati wenu umefika. Amina. Mimi nawaambia kabisa, mimi ni mchungaji na mtumishi wa makanisa ya Kikosi Kazi cha Injili. Nawaambia kabisa kabisa kabisa. Naongea hadharani hii, chukueni hatua. Chukueni hatua yoyote wakati wowote. Kote barakoa zivaliwe na masharti ya kipumbavu ya korona, ya kipumbavu ya korona. Kote yazingatiwe. Kanisani masharti ya kumwabudu Mungu yazingatiwe. Staili ya kumwabudu Mungu izingatiwe. Sayansi ni imani. Wengine sisi sayansi hiyo ilituacha kila tunachotumia tunadhurika. Hata mibarakoa yenyewe kila ukitumia unadhurika, kwa sababu inabana pumzi, mapafu yanaanza kupumua kwa shida, kuna mihewa inajaa humu, inakusababisha lazima upate matatizo kwa namna moja na nyingine. Wengine sisi sayansi ilitushindwa. Wengine sisi sayansi ilitushindwa, vidonge vilitushindwa, sindano zilitushindwa, na utaalamu mwingine wowote ulitushindwa. Leo hii huyu Mungu aliyetuokoa, huyu Mungu ambaye wewe humjui, wewe kwenye dini yako si unaabudu, Unaabudu usubiri kuzikwa? Unaabudu usubiri kuzikwa? Sisi wengine tunaabudu kwa sababu huko ndo tuliko kupata afya ambayo hatukuwahi kuipata kokote. Hatukuwahi kuipata kokote kwa Mungu. Ndo tulikopata afya, ndo tulikopata akili inayoweza kuendesha maisha yetu na mambo yetu kwa ubora wa kiwango cha juu. Wakati hautoshi tu. Leo nafanya safari kwenda kwenye safari ya Injili ya muda mrefu, lakini nilikuwa nimefikiri ningepata wakati nipige picha kwenye vyoo, kwa sababu vyoo vya wanaitwa wataalamu nakuta ni mahali panaitwa sio halmashauri, panaitwa sio kanisa la kisasa, panaitwa, unakuta vyoo vichafu vina vya njano njano, havisuguliwi kwa utulivu. Nafikiria nitakuja kuweka, kwa sababu hiyo ni fundisho la hata watu majumbani. Chooni ni mahali ambako unatakiwa unaenda kunakuwa kama chumbani, yani sio kama sebuleni, sio kama hotelini. Sababu ni moja ya eneo ambalo sasa kuelezea vitu vingi, lakini sisi tusio na akili, tusiosoma, Yesu na Mungu katuleta kwenye akili ya kutengeneza na kufanya vingi. Mioyo imetulia. Watu ambao ndoa zilikuwa zinahangaika kanisani zimetulia. Watu ambao walikuwa na kisukari kimeondoka. Watu waliokuwa na pumu imeondoka. Watu miguu ilikuwa inawaka moto imeondoka. Kikaje kikorona cha kipumbavu hiki. Hiki ndio kituondoe makanisani. Hiki ndio kituwekee masharti ya kukaa kanisani. Kote wekeani masharti. Kote wekeaneni masharti. Kote. Kanisa liache. Kama ni kufa, njoni na makataa yetu saini. Tunaosali kanisani tukiumwa oxygen, hatutaki oxygen ya serikali. Tusiwekewe, na hata ikiwezekana tusiende hata hospitali. Unajua ifike mara ijulikane hatima maisha ya mtu iko mikononi mwake. Hatuishi kwa hisani ya serikali, wala sio serikali ni mali ya uhai wangu. Heri nifie mikononi mwa serikali wakati nanitesa, lakini sijinyonge mwenyewe ili nifurahishe serikali. Nataka mfahamu, masharti na sheria zote zinazojali utu wa mtu tutazitii. Masharti na sheria zote zisizojali utu wa mtu, zinazojali kufurahisha wazungu, zinazojali kupata maslahi fulani ili wengine waumie, masharti hayo yatavunjwa. Kote ni kufa, kote kote ni kufa. Tukiua kwa kupigwa na kuteswa tukauawa, tunakufa. Kama na nyie mnachojua, tusipovaa barakoa yenu sehemu ya ibada, tunakufa, tunakufa. Kote ni kufa. Lakini heri ufe kishujaa kuliko ujinyonge kwa agizo la watu kujisikia vizuri. Nachosema, makanisa mengine yote yamung'unye maneno, waongee chini chini. Mimi ili naloongea hapa saizi lifikisheni kwa yeyote, kwa yeyote, na achukue hatua siku yoyote, wakati wowote anapojisikia. Kuvaa barakoa kanisani ni kufuru. Wote watainama. Pengine nchi zingine mnaona mbona wametii, kote wametii. Tanzania mtaua watu mfanikisha hayo mambo mnayotaka kufanikisha. Mtawa wa kwanza wao. Mimi kanisani hapa, wakatazeni kama hawa ni raia, ni watu wenu, wakatazeni wasije hapa, lakini akija hapa marufuku kuvaa barakoa kanisani. Kanisani nataka tumuombe Mungu. Wakati wa kuomba Mungu kamasi, wakati wa kuomba Mungu mate, wakati wa kumwomba Mungu tunavyoonana, huyu anaomba, tunaonana, huyu anaomba, kunakuwa na hamasa za hapa na pale. Sasa hizo hatua hapana wapendwa. Tulishafanya mazoezi ya kutosha kabisa, tulishajiandaa, wakati huu utafika. Magufuli alimwacha Mungu, sisi tuna Mungu. Kinakwenda kuonekana kizazi kingine cha Shadrach, Meshach na Abednego. Kinakwenda kuonekana kizazi kingine cha kina Daniel. Andaeni namna yoyote ya mateso kwenye magereza yenu. Huyu mnyama hasujudiwi.
Na Mungu ninayemjua mimi aweza kuokoa. Zama hubadilika. Leo mliosimama kumfurahisha mzungu, mambo yanaweza kugeuka. Na analitegemea Magufuli, kipenzi cha wengi, angeondoka kirahisi hivyo. Juzi hapa wengine, si kwa sababu ya upeo wetu mdogo, wengine kijana yule anaitwa Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai pale, wengine kwa upeo wetu, ni kweli hayo, kama alikuwa anadhulumu watu, alikuwa anaibia watu, alikuwa anapiga watu, alikuwa hayo mnayajua wenyewe. Lakini wengine kwa ile namna kwamba alibadilisha ile Hai kutoka katika wilaya za mwisho za kulipa kodi mpaka za mwanzo za kulipa kodi. Tulikuwa nahisi yule kijana ni mchapakazi na tulikuwa tunamtabiria, tunahisi anaweza akaja kuwa mkuu wa mkoa, waziri na nafasi zingine za mbali. Kutoka kwenye hicho ambacho tulikuwa tunakihisi huyu kijana anaweza akafika hatua hiyo, na kuja kuona baadaye anaenda kuingia jela kama kibaka. Sema kweli, hujafa hujaumbika, lolote laweza kutokea wakati wowote. Lakini siku chache baadaye wakaweka watu wanashabikia, akiwemo Mbowe, shabikia safi sana, huyo safi, hajakaa sawa na yeye yuko ndani. Siku chache zilizopita waliokuwa pamoja na Magufuli walikuwa ndo wajanja. Hatu kufumba na kufumbua, waliokuwa upande wa Magufuli waziwazi ndo walio katika mazingira hatarishi. Sasa hata nyie sasa mlio wajanja, mlioshika mpini, shikeni mpini katika mema, shikeni mpini katika yale yasiyogusa uhai wa mtu. Kama ni madini, kama ni posho ongezaneni, kama ni kula, kama ni safari za nje fanyeni, kama ni kuila hii nchi ileni. Wacheni watu uhai. Mtu juu uhai wake aamue mwenyewe juu ya uhai wake. Lakini kama hivi vingine vyote mtavifanya, mtaamua na hatima ya mtu kuishi, tutafia kwenye mikono yenu. Lakini nataka mjue zama zenu hazitadumu milele. Zimeondoka zama za wangapi? Hata zenu hazitadumu tena, zinaweza zisikae siku nyingi. Siko hapa kuwashambulia, niko hapa kuweka vizuri. Muwe na mipaka katika kujihisi umekuwa ni kiongozi. Tuko watu duniani ni mboni na jicho la Mungu. Tunaweza kutafsiri utu kuliko mzungu alivyoutafsiri utu kwa kutumia haki za binadamu ambao zote zipo kwa kusudi na kupotoa ubinadamu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, Bwana yuaja. Maranatha.
Kwa hakimu wa mwisho tuonane milele. Hakimu wa mwisho tuonane, bandarini kule. Tuonane, tuonane hakimu wa mwisho. Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote wote tuonane huko. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane bandarini Hata musio na kasoro kama wale. Tuonane, tuonane, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa. Tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane kwa.